Pale tulikuwa last week. Nani anakumbuka tumesoma, tumekuwa tukifanya series kwa hiyo kitabu ya Yohana. Tumekuwa tukifuata. Tulikuwa John chapter. Tumekuwa tukisoma John chapter. Mwenye anakumbuka? Kuna mtu anakumbuka? Tumekuwa tukisoma Yohana mlango wa ngapi? Ha? Watano, watano. Thank you. Haya, tuko Yohana mlango wa 5. We've been reading John chapter 5. Tukifuatilia ile kitu ambacho kilifanyika kwa kile birika la Bethesda, the pool of Bethesda. Yesu alipokuja kwa kiwete fulani akamwambia nini wewe? Amka wewe. Akamwambia amka. Na akaamka, si ndio? Na tukaona ile response, yani wale Wafarisayo, kitu ambacho kilifanyika rohoni mwao. Walifurahia sana. Wakasema jambo kuu limetendeka leo hapa Israeli. Leo kiwete wa miaka 38 amepona. Hakika yule Masihi aliyeahidiwa amefika. Hivyo ndo walisema. Walisema hivyo kweli? Walisema nini? Ameponya mtu Sabato, amefanya kwa nguvu za shetani huyu. Eh? Hivyo ndo walisema. Wakakataa kuona ukweli kwamba huyu Yesu aliwaambia, angalia hiyo kitabu ambayo mnasema ndio mmepewa na Mungu, isome uniambie kama hiongei juu ya nani? Juu ya mimi. Mnatafuta hizo scriptures, mnatafuta eternal life pale, mnatafuta maisha ya milele, na hizo vitabu hizo ndio zinasema kwamba hiyo zinaongelea nani? Zinaongelea mimi. Manabii wa kitambo waliongea wakasema, Masia akija hata viwete watatembea. Masia akija vipofu wataona. Masia akija viziwi watasikia. Hizo ni vitabu vyao, Agano la Kale. Wanaisraeli wanasoma hivyo vitabu hadi leo. Lakini yule ambaye alizungumziwa wakati alikuja, wakasema nini? Masia hawezi ponya mtu Sabato. Yesu akawaambia, mimi ndio mwana wa Mungu. Wakataka kumuua, wakisema amejifanya kuwa sawa na Mungu. Kwa kujiita mwana wa Mungu, wakamdharau, wakamkejeli kwa sababu wanasema amejifanya kuwa sawa na Mungu. Wakatafuta kumuua. Akawaambia, zile kazi ninazofanya zenyewe zinawashuhudia kwamba Mungu ndio amenituma mimi. Mimi sijajituma hapa. Mimi nimetumwa na Baba. Na zile kazi ambazo ninafanya zinanishuhudia kwamba ni Baba amenituma. Wakasema huyu nini? Ha? Wamekataa kumwamini hata afanye nini. Wamekataa badani. Nataka tuendelee sasa hapo. Tulijadiliana, tukazungumza kuhusu vile Yesu aliwadhihirishia na akawasisitizia kwamba yeye ni mwana wa Mungu na yeye ni sawa na Mungu. Yeye ni Mungu. Aliwadhihirishia, akawasisitizia na akawaambia ni ukweli. Na wakatafuta kumuua zaidi juu ya hayo maneno. Tukaona kwamba vile Yesu anazungumza kama ni muongo, kama hakufuru, kwa sababu hilo ni kitu moja. Kama hakufuru basi amechizi, ni one or the other. Kama ambaye anasema si kukufuru basi amechizi, na hayo yote si ukweli. Hayo yote si ukweli. Aliyosema ni kweli. Yeye ni mwana wa Mungu, yeye yuko sawa na Mungu, yeye ni Mungu.
Tunasoma mlango wa 5, tutasoma mstari wa 22 hadi 24. 22 hadi 24. Tena Baba hamhukumu yeyote, bali amempa Mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu Mwana hamheshimu Baba aliyemtuma. Amin, amin, nawaambia, yeye alisikiale neno langu na kumwamini yeye aliyenituma ana uzima wa milele, haingii hukumuni, bali amepita kutoka mauti kuingia uzima. Nitasoma tena. Baba hamhukumu yeyote, amempa Mwana hukumu yote, ili watu wamheshimu Mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu Mwana hamheshimu Baba aliyemtuma. Amin, amin, nawaambia, yeye alisikiale neno langu na kuamini yeye aliyenituma ana uzima wa milele, haingii hukumuni, bali amepita kutoka mauti kuingia uzima. Tunaona hapo kila wakati tunapozungumza kitu ambacho tunajaribu kuelewa, kitu ambacho tunajaribu watu waone waelewe, ni ujumbe wa Injili. Ujumbe wa Injili. Ujumbe wa Injili ni nini? Huyu Yesu anataka uelewe ujumbe wa Injili. Injili ya kwamba mwana wa Mungu ameshuka kutoka mbinguni, amechukua mwili. Tunaona hapa kwamba anasema kwamba Mungu Baba ni hakimu. Mungu Baba hapa anajionyesha kuwa hakimu, na amempa mwana hiyo nguvu ya kuhukumu yote. Amempa mwana nguvu yote ya kuhukumu. Kwa sababu gani? Ndio watu wamheshimu mwana jinsi wanavyomheshimu Baba. Na anawahakikishia kwamba yule ambaye hamuheshimu mwana hamuheshimu Baba. Tulijadiliana hii wiki iliyopita vile watu wengi hapa nje wanasema kwamba wanamjua Mungu lakini hawamuheshimu mwana. Hawamuheshimu mwana. Wanamuita binadamu tu, wanamuita nabii tu. Na tukasema yule ambaye hamuheshimu mwana hajui Baba. Akasema yule ambaye hatambui kwamba Yesu ni mwana wa Mungu hamjui Mungu. Amejijengea Mungu akilini pake, Mungu ambaye anamkubali kuishi kulingana na tamaa zake. Hajatambua utakatifu wa Mungu, na ndio tunaiona ukweli hapa. Yesu anasema yule ambaye hamheshimu mwana hamheshimu Baba. Na Mungu Baba ni hakimu na amempa mwana nguvu yote ya kuhukumu. Kwa nini Mungu Baba hahukumu dunia? Kwa nini Mungu Baba hahukumu ulimwengu? Tunaposoma hili kitabu, hata Agano la Kale tu, chukua Biblia yako, soma hiyo kitabu, tafuta, angalia vile Mungu anavyojieleza. Tafuta uone vile Mungu anavyojieleza, vile anavyotokea. Yuko vipi huyu Mungu? Utaona ya kwamba kitu ambacho kinasimama juu ya kila kitu kuhusu huyu Mungu ni nini? Utakatifu wake. Mungu ni mtakatifu kupindukia. Mungu ana nguvu kupindukia. Mungu ni mwenye huruma. Mungu ni mwenye mapenzi. Mungu ni mwenye hasira.
Hii ni vitu zote tunaona kuhusu huyu Mungu. Nguvu zake hakuna kitu kinalinganishwa na nguvu zake. Amekuwa kutoka milele hadi milele. Na kitu ambacho kina permeate hizo vitu, hizo tabia zake zote ni nini? Utakatifu wake. Hakuna kitu ambacho Mungu anafanya ambacho si kitakatifu. Hata hasira yake ni takatifu, mapenzi yake ni takatifu, haki yake ni takatifu. Kila kitu kinachotoka kwake ni kisafi. Hata hasira ambayo inatoka kwake tuliona ilitoka dhidi ya nini? Dhidi ya dhambi. Haswa kama kila kitu juu ya huyu Mungu ni kitakatifu, basi kila kitu ambacho kitatoka nje yake lazima kiwe kitakatifu kama yeye. Yule ambaye ni mtakatifu hawezi toa dhambi. Yule ambaye ni mtakatifu hana uchafu wowote ndani yake, hana uchafu hata tone, hata tone, hakuna uchafu ndani ya huyu Mungu. Tunaelezwa dhambi ya kwanza ilipatikana katika huyu malaika anayeitwa Shetani. Shetani kiumbe, malaika aliyeumbwa. Tunasoma katika kitabu cha Ezekiel. Huyu shetani ni nini? Aliumbwa akawa juu ya kila kitu. Aliumbwa akawa mrembo kupindukia. Aliumbwa akawa na hekima kupindukia. Aliumbwa akiwa na urembo juu ya malaika wote. Perfect. He's described to have been perfect. Perfect in wisdom. Perfect in beauty. Perfect. This Satan. Katika kitabu cha Isaya tunaelezwa nini juu ya huyu shetani? Ikatokea moyoni mwake nini? Ikatokea ndani ya moyo wake majivuno. Akasema nini moyoni mwake? Akasema, I will be equal with the Father. I will be equal with God. Nitakuwa sawa na Mungu. Nitakuwa sawa na Mungu mimi. Hivyo ndio alisema moyoni mwake huyu shetani. Hatakuwa sawa na Mungu. Hakutosheka na ile urembo yote alipewa. Alisema, I will be like the Holy One. I will be like the one who is lifted up above the heavens. I will be like him. Na ndipo alianguka, na akaanguka na malaika one third. One third. Malaika mmoja juu ya tatu. Well, one third. Kwa hivyo one third of the angels fell with this devil in his pride. Kwa hivyo tukisema kwamba Yesu si sawa na Mungu, basi tunamwambia kwamba amefanya ile crime ya shetani ya kujifanya nini? Kuwa sawa na Mungu wakati yeye si sawa na nani? Yeye wakati yeye si sawa na Mungu. In short, tumemwita Yesu shetani. Kama maneno yake si kweli, Yesu ni shetani. Kama maneno yake ni uongo, Yesu ni shetani. That is it. There is no other way. Atakuwa ametenda ile crime ya shetani. Na walipoumbwa binadamu wa kwanza, Adamu na Hawa, hakika tumesema kwamba kitu chochote kinachotoka kwa Mungu mtakatifu lazima kiwe kitakatifu kama yeye. Alipoumba dunia alikuwa anasema he looked at the world and it was good. He looked at what he created and it was good. It was good. Everything that came from this good God was good. Hata binadamu alipoumbwa, Mungu alifurahia moyoni mwake. Aliwaumba mume na mke kwa mfano wake. You are created in the image of God. Tukiangalia katika lile enzi la Mungu, ule mfano wa yule aliyeketi katika enzi Anaelezwa kwamba ana mfano wa mwili wa mwanadamu, ana kichwa, ana mikono, ana miguu, ana kifua, na ameketi kule above the heavens. Malaika wanamsifu. Malaika wanamsifu nini? Huruma, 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 mapenzi, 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 fadhili, fadhili, fadhili. La hasha, wanamsifu wakisema nini? Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Holy, holy, holy is the Lord. Holy, he's holy, he's holy. Huyu ndiyo Bwana tulioumbwa kwa mfano wake. Huyu ndiyo Mungu mtakatifu juu ya kila kitu, hakuna uchafu ndani yake. Lakini binadamu, shetani alipoanguka akaja kule Edeni, hawa walikuwa wameambiwa wasile kutoka kule ule mti. Shetani akaja akawadanganya, akaweka hiyo sumu, akaweka hiyo sumu, hiyo sumu yake ya majivuno, sumu yake ya kutaka kuwa juu ya kila mtu, sumu yake ya kutaka kujipendekeza. Akawaambia, oh, Mungu aliwaambia msikule hapo. Anawadanganya. Hataki mfanye nini? Hataki mkuwe sawa na yeye. Hataki mkuwe muone ile ambayo ni kweli na uongo. Hawapendi, anawaficha, anawawekelea chini. Na sote katika uhusiano wetu na Adamu tunaelezwa kwamba kila mmoja wetu tulipata laana kutokana tu na uhusiano wetu na Adamu. Hiyo ndio ubaya wa dhambi. Hiyo ndio dhambi iko mbaya kiasi hicho. Mungu alihukumu the whole race of Adam because of what Adam did. Everyone who was in Adam's loins, you and I were there in Adam's loins. All of us were there. Kutoka uhusiano na wetu na yeye, the whole race of Adam was cursed. The whole race of Adam is born under sin. The whole race of Adam is liable to hell. Binadamu anazaliwa akiwa mwenye dhambi. Binadamu hafunzwi kutenda dhambi, anazaliwa hivyo. Tunaiona katika watoto. Watoto wanafunzwa kutenda dhambi. Watoto wanafunzwa kuwa selfish. Watoto wanafunzwa kuwa self-centered. Watoto wanafunzwa kuwa na majivuno. Biblia ndiyo inakueleza ukweli wa roho yako. Ulikuwa unapigana na sister yako wewe ukiwa miaka 3 kwa sababu ya toy. Toy yenye hata utaki tu yeye akwe nayo. Si tunaona hivi vitu? Ama nasema story zangu. Watoto hawajaifanya kitu kikakushtua sana. Ha? Dhambi ni kitu kipawa. Kipawa cha uovu kiko ndani ya binadamu. Binadamu siku hizi wanajidanganya, wanasema kwamba dhambi ni kutowepo, kutokuwa kwa kitu, kutokuwa kwa uzuri. Lakini dhambi si kutokuwa kwa uzuri. Dhambi ni ubaya ambao uko unafanya kazi na unafanya kazi kabisa. It is an aggressive power. It is a presence there. Kama ingekuwa dhambi ni kutowepo kwa kitu kizuri, education would have been enough. Na hivyo ndio binadamu wao wanajidanganya. Ati oh, mimi nitamfunza mtoto wangu akuwe kind. Oh, mimi nitamfunza mtoto wangu asikuwe mwizi. Oh, mimi nitamfunza mtoto ni mlaghai. Anamdanganya huyu mzee. Wanajua kujificha. Wanajua kujificha nyuma ya wazazi wao. Wazazi wanafikiria, oh, mtoto wangu mzuri, mwadilifu. Kidogo kidogo unaambiwa mtoto wako sijui alipatikana akifanya nini.
Ulikuwa unafanya nini? Unajidanganya, na mtoto anaona kwamba unajidanganya na anakusaidia ujidanganye, anakusaidia. You're lying to yourself that you have the best child in the world. Therefore the child puts up an act for you. Ndio uone basi ufurahie. Lakini nyuma, behind the scenes, ile mambo iko rohoni mwake. No one teaches him to do that. He loves to do that. Hakuna mtu amemfunza kufanya hivyo, anapenda kufanya hivyo. Na hiyo ndio hata inakuwa shida saa nyingine ya kufunza. Unajua hii kujidanganya kwamba elimu itasaidia. Saa nyingine elimu hata inakuwa chanzo cha dhambi kukuwa introduced kwa maisha ya mtoto. Unajua hivyo? Wanasema kwamba kumekuwa na sexually transmitted diseases sana. Let us start teaching these children about how to prevent STI from class 6. Wanaanza kufunza watoto juu ya mambo kutoka class 6, wakisema kwamba elimu ndio itasaidia watoto wakuwe waadilifu. Kumbe katika kumfunza hayo maneno ndio curiosity ya mtoto inafanya nini? Inaamka. Ndio anasema, hey, hii ni mambo gani wanaongelea? I really have to know what is this they are prohibiting us to do. Inakuwa chanzo cha mtoto kufanya hiyo ujinga. Hicho kinaitwa kipawa cha dhambi. Hiyo ndio kipawa cha dhambi, na iko katika kila mmoja wetu. Ni Biblia imeeleza hiyo ukweli, na Mungu hasira yake iko dhidi ya hiyo dhambi. Tulilaaniwa sote katika Adamu, tuwe hivyo. Tulianguka sote katika Adamu kwa sababu ya uhusiano wetu na huyu ambaye alimdharau Mungu, akamkosea, akaturn away from his creation, akasema Mungu hanipendi. Mungu katika kumlaani alilaani hadi dunia, hadi dunia ilianguka sababu ya hii dhambi. Tazama, angalia huu urembo wote, angalia urembo wote wa dunia, alafu kidogo kidogo upate kwamba kuna madhoruba, kuna magonjwa, kuna ulemavu. Hiyo ni Mungu anataka kuonyesha vile dunia imeanguka. There was perfection, but anataka kukuonyesha dhambi inafanya nini katika roho ya binadamu. Dhambi ni ulemavu, dhambi ni ugonjwa. Ukiona cancer, what cancer does to the body, what that is showing you is what sin does to the soul. Ukiona mtu amezaliwa kama amepooza, hawezi tembea maisha yake yote, mtu amezaliwa akiwa kipofu, kitu kinakuonyesha that is the power of sin. That is what sin does. That is what sin does to each of our souls. That is what sin does to you. That is what sin does to me. Na ndio maana Mungu ndio hakimu. Mungu anahukumu hii dhambi, na tumeona kwamba hii dhambi inaamsha hasira yake, hasira yake takatifu. Kuna wakati dhambi imeendelea sana. Wakati Adamu alifanya hii dhambi, ametenda dhambi kuu dhidi ya Mungu mtakatifu, Mungu wa milele. Hakika basi adhabu yake inafaa kuwa adhabu takatifu, adhabu ya milele. Lakini Mungu katika huruma yake, tunamshukuru Mungu kwamba Mungu pia ana huruma takatifu. Hakumhukumu aende jehanamu direct, alitengeneza njia ya kuokoka kwake. Katika hiyo laana aliyompea, alimwambia kwamba the son, your son will crush the serpent, the seed of the woman. Ametengeneza njia ya wokovu kuja katika kumlaani. Katika kumlaani anaweka hapo njia ya wokovu. Na hii dhambi tumeiona katika Agano lote la Kale, tumeiona. Kuna wakati dhambi ilizidi sana katika dunia, hasira ya Mungu ikawaka, akasema I'm going to clear out these people. Lakini thank God alikuwa ameahidi kwamba nini? Kutakuwa na mtoto, there will be a seed of the woman who will crush the serpent. Mungu ahadi yake lazima aweke. Akamuita Noa. Dunia nzima ikakufa na gharika, lakini tumshukuru Mungu, akamuita Noa, akamweka kwenye inside the ark. He saved the world through Noah. Ni kwa sababu Noa alikuwa si mwenye dhambi.
Noa alikuwa mlevi, alipatikana akiwa mlevi hata baada ya kuokoka kwake. Hata Noa mwenyewe alikuwa mwenye dhambi. Hata Noa, ni kwa sababu ya hii dhambi tunaelezwa kwamba dhambi imetupofusha. Inasemekana kule katika kitabu cha Warumi wa kwanza kwamba mataifa sisi sote, yani mataifa yote yalianguka. Akasema ya kwamba dhambi inapotupofusha sisi. Unajua kuna watu wanasema kwamba oh, mimi sikusikia injili, mimi sikufanya hivi, kwa hivyo hiyo siku inapofika Mungu hawezi nihukumu, mimi niko na excuse. Katika kitabu cha Warumi inasemekana ya kwamba ukweli wa Mungu uko wazi kwa kila binadamu. Every man knows that God is. Every man, hata wale ambao wanasema Mungu hayupo wanajua. That is what the Bible says. They all know. They all know. Lakini kwa sababu ya dhambi, dhambi haitaki hiyo information. Inasemekana kwamba hii dunia yenyewe ina proclaim, ina shout. Mbingu zenyewe zina shout that God is, God is, God is. Huu mti una shout God is. Ukienda baharini, bahari ina shout God is. Unamkamata papa, papa anakushautia God is. Unaenda unamkamua ng'ombe, ng'ombe anakushautia God is. Unamsalimia mwenzako, unamwangalia macho yake anakuambia God is. Kwa hivyo anasema kwamba no one has an excuse. No one has an excuse. Hakuna yule ambaye ana excuse. Na inasemekana ya kwamba hii sheria ya Mungu imeandikwa katika dhamiri ya kila binadamu. Ndio maana wengine wakijaribu kusema sijui nini nini kuhusu dhambi, kuhusu Mungu atasijui atasamehe dhambi, anasema kwamba dhamiri yako ukitenda dhambi iwe inakuambia you are doing something wrong. Sheria ya Mungu inakuambia you are doing something wrong. Na mtu akikufanyia kitu kibaya inakuambia huyu mtu amefanya kitu kibaya. The law is written in your mind. God's law is written in your mind the moment he made you out of his image. It's written in your conscience. Lakini kitu ambacho tunafanya kwa sababu ya dhambi, tunafanya nini? Tunaizima, hatutaki kuiona, tunajipofusha. Mimi ninataka kupata pesa, so get out of my head this conscience. Crush that conscience. Become an animal, become a beast, become a tiger. Sasa ndio maana tunaona ufisadi hapa. Ndio maana wengi wetu hapa nasikia wengine hapa wameshika watu hapa jana, wamewapiga ngeta. Watoto wadogo wanafanya nini? Dhamiri yake bado haijakaushwa. Akiona hiyo mambo anafanya nini? Anashtuka. He knows that is wrong. Anatoroka. Yule ambaye anamchochea anaanza kumpiga, anamwambia wacha woga wewe, wacha woga wewe. Anataka conscience ya mtoto ikauke, iwe kama yeye. Hii iwe kuwe jambo la kawaida kupiga watu ngeta, kuwanyonga, kuwapiga mateke hadi wakufe, wazirai. Anataka ikuwe kitu normal pia kwa huyu mtoto. Watu wanabaka watoto wadogo, wanataka ikuwe kitu normal. Watu wanabaka hata wanaume, wanataka ikuwe kitu normal. Anakausha, anakausha. Siku ya kwanza aliyoifanya, hakika dhamiri yake inamwambia what you are doing is wrong. What you are doing is wrong.
Anakausha, anazima, hataki hiyo ukweli. He wants to do what he wants to do. Na atafanya chenye anataka kufanya. Hicho ndio kipawa cha dhambi. Na kwa sababu ya dhambi mataifa yameanguka. Mataifa yote yameanguka. Na part of the judgment, hukumu ambayo imeangushwa kwa binadamu ni kuachiliwa uendelee katika hiyo dhambi. Mungu anatoa the restraint, anatoa the break, ndio uendelee katika hiyo dhambi, uone what dhambi gives back. You see what it produces. And that is the essence of hell. Hell, sin just producing fruit. Ndio nakwambia sin is a positive power. It is not the absence of something. It is a positive power. The hatred of God. Kumchukia Mungu, hutaki mambo yake. It grows, it continues, it grows, it bears fruit. It continues forever and forever and forever. Saizi ukiachiliwa katika dhambi, unaachiliwa ndio uone. Uone pali inakupeleka. Ulianza na kupenda pesa kidogo, kuwa mwizi mwizi hapa pale. Next week sasa haupati, inabidi uanze kupiga watu ngeta pale. Ukianza kupiga watu ngeta inakuwa kitu normal. Next thing ni kuua watu. And go on it goes. On it goes. Anaeleza, oh, mtu ulikuwa mzinzi, unaambiwa you must be committed to the lady who you want to have relations with. Muwe pamoja na yeye, umchunge, siko si tamaa yako tu. Relationship si juu ya wewe kutimiza tamaa yako tu. It is a relationship between you and another person. Ni mapenzi, ni commitment. Vile Yesu ako na commitment kwa kanisa lake. Unasema hapana, mimi I will do what I want to do. Unaanza haya leo msichana mmoja, next week wasichana watano, kazi yako ni kuwadanganya wadanganya. Kama wewe ni msichana the same. Alafu Paulo anaeleza nini? Inafika hata sasa wanaume wanaanza kuwa na tamaa na wanaume wengine. Homosexuality is not natural. Mi husikia ujinga ambao watu sema hapa nje ati oh, what is natural to you? It is not. It is sin. It is sin. Dhambi ndio imekupeleka huko, ni tamaa yako, unataka kujitimiza hadi you will do it even with a man. It is not natural. Mtoke hapo muone pale. Unajua hao watu wanaitwa LGBTQ. Si unaona kila siku kuna leta mpya inaongezeka. Walianza LGBT, sasa ni LGBTQ, LGBTQA, LGBTQAI. Kila siku wanaendelea wakizidi, kwa sababu unazidi kufanya nini? Kuoza. Kipawa cha dhambi haifiki katika homosexuality, inasimama hapo, inaendelea kwa sababu inafika wakati hiyo tamaa haitoshelezeki, haitoshelezeki. So you have to go deeper into hell to get a deeper desire out of your sin. Now you are having 100 lovers, 100 male lovers. Ah, next thing, oh, they are changing their sex. Oh, next. And every time you hear those things, it is just rottenness. It is just rottenness continuing. And then wanasema nini? It is normal. It is normal. Me, I was born that way. Me, I was born like that. Kipawa cha dhambi. Kipawa cha dhambi. Katika kila mmoja wetu ushaitenda jambo moyoni mwako hadi wewe mwenyewe ukakaa chini ukajiangalia ukasema, ha, ni mimi nimefanya hayo maneno, hadi wewe unajishtua.
Hadi wewe unashtuka, lakini tamaa yako ikija, tayari dhamiri ishakuwa ishakaushwa. Unasema, si I've done it once, I can do it again. I can do it again. Hiyo ndio ilifanya dunia yote izimwe na gharika. Na hata baada ya hiyo gharika, Mungu bado ana hasira dhidi ya dhambi. Ndio maana alipeana ahadi. God gave another promise that I will not wipe the world out with a flood again. Kwa sababu asingepeana hiyo ahadi, hii dunia, hii Mombasa ingekuwa imemezwa sababu ya ile dhambi ambayo inaendelea katika huu mji. Hadi hawa askari hawa wamemezwa na dhambi pia. Nasikia yale mambo ambayo yamekuwa yakiendelea hii wiki ikipita, kushika vijana ovyo ovyo, kuwadhalilisha watu. Hiyo ni haki? Kudhalilisha watu kwa sababu wao ni maskini, kuwadhalilisha kwa sababu wanaweza. Hiyo ni haki? Hiyo ni haki? Hiyo ni kipawa cha nini? Kipawa cha dhambi. Kipawa cha dhambi kinaonekana hata katika serikali. Kutojali binadamu ni jambo ambalo halifanyi nini? Halifai. Na Mungu anasema kwamba ana hasira dhidi ya dhambi, haimpendezi na ataihukumu. Hata kama wataonekana duniani, hata wewe ukijaribu kutoroka dhambi, unaweza onekana ni kama uko sawa, unaona ni kama uko sawa, umetoroka, lakini Mungu anakuona na ataihukumu hiyo dhambi. Kuna dini tunasema, wanasema wanamjua Mungu. Dini wanasema wanamjua Mungu, lakini hawamtambua Yesu kama Yesu ni Bwana. Wanafunza mambo ya uongo. Kuna Wakatoliki hapa ambao wanafunza kuingia katika Mungu ni kupitia misa ama kupitia sakramenti ama nini. Kuna Jehovah's Witness hapa, hata sijui wanafunza nini. Mormon sijui wanafunza nini. Waislamu wanakataa kwamba hata Yesu ni Bwana, wanakataa. Na tumeona hapa ile kitu ambacho kinafanya watu wakatae Yesu ni Bwana, si ati Yesu hajajionyesha kuwa yeye ni Bwana, ni wao hawataki. I will have my God who allows me to marry 20 wives. I will have my God who allows me to do things up to a certain extent. Ndio tunasema yeyote ambaye hamtambui huyu Yesu, yeyote ambao hamheshimu huyu Yesu, hamheshimu Mungu Baba, sababu Mungu Baba ni mtakatifu, mtakatifu, hakuna hata uchafu ndani yake, hata tone la uchafu. Mataifa ndiyo basi, tuseme mataifa yalipotea, lakini tuna Wayahudi, sivyo? Mungu alijionyesha katika Agano la Kale katika Wayahudi. The Jews, identity ya Jew iko tied sana na Mungu. Mungu aliwaambia jina lake haswa, jina lake Yahweh, jina lake Yahweh aliwaambia. Yeye ndo aliita Abrahamu. Abrahamu alikuwa tu mtu wa mataifa kama sisi. Mungu akamwita Abrahamu. Abrahamu, muulize Abrahamu, Mbona unatoka nchi yako? Mbona unaenda nchi mbali? Mbona sijui umeacha familia yako, umeacha urithi wako, umeenda mahali ambapo hata huna chochote? Atakwambia nimeitwa na Mungu. I am willing to go because the one who has called me is God of heaven. Akamwita Jacob, akamwita Isaac na Jacob, akawajenga, akawapeleka hadi kule Egypt. Egypt wakakaa miaka 400, wakadhalilishwa. Akamchagua Musa. Musa akakuja akawaita, akawatoa kule, akawaambia jina lake, jina langu ni Yahweh. I am who I am. Mimi niko ambaye niko. Myahudi anatambua kwamba mimi ambaye alinitoa Israeli ni Mungu Yahweh. Hata wanapotoka kule Israeli, kule Egypt, wanaulizwa nani amewaambia mtoke? Under whose authority do you think you are living? Walikuwa slaves pale. Wanasema Mungu wetu ametuamrisha twende kule tukampee ni sacrifice in the desert. Farao anasema nani? Farao anasema nini? Farao mtu wa mataifa. Who is the Lord? What do you mean? Who is the Lord? Farao hamtambui. Myahudi anamtambua sababu yeye ndiye aliyewaita. Na si ati kwa sababu Abrahamu alikuwa mtu mzuri. Abrahamu, soma stori yake uone kwamba Abrahamu pia ako chini ya dhambi. God chose Abraham. God called Abraham. He called him and said, I will make you a great nation. I will make you a great nation. Me. Akampa Abraham ahadi zake kuu. Abraham akapelekwa kule. Akaambiwa usiwahi rudi kwa baba yako, usiwahi rudi huko. Mimi ndio nimekutoa huko na usiwahi rudi huko tena. Myahudi alikuwa anatembea akijua kwamba Mungu ndio Mungu wao, ndio Mungu haswa. Soma historia yao, vita ambavyo wamekuwa wakishinda. Wanashinda ami ya watu 100,000 na watu 300. Na wakati mwingine, wakati wao wako na the bigger army, wanaenda wanapigana na watu pengine hata 300, 400, wanashindwa. Kwa sababu gani? Sababu wamemkosea Mungu wao. God is the one who raised Israel. The Israelite identity was closely attached to Yahweh. Aliwapea sheria yake. Aliwapea sheria yake. The Ten Commandments na sheria zingine nyingi sana. Je, nikuulize, mtu atakuwa haki mbele ya Mungu kwa sababu ya kufuata hizo sheria? Kuna yule ambaye amewahi haki mbele ya Mungu kwa sababu ya kufuata hizo sheria? Nani? Musa. Musa mwenye dhambi akahukumiwa. Nani? Daudi. Daudi adulterer akahukumiwa. Wote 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 wako chini ya dhambi. Na hiyo ndio story ya Israel. They are all sold under sin. None of them was able to keep the law. None, not a single one. Ndio maana waliahidiwa Masia. Waliahidiwa Masia. Mungu mwenye hukumu angetaka hata Israeli kuihukumu katika haki, ataihukumu na wote wataenda jehanamu. Lakini akawaambia, no, I will not send you to hell. That was not the promise he gave to Israel. He said, I will make you a great nation. Though you be sinners, though you hate my God, though you hate my law, though you cannot live up to my law. Hata hao Wafarisayo walikuwa wanadhani wao ndio wanajua kufuata sheria. Yesu akaja na akawaonyesha kwamba wao ni wanafiki. Akaonyesha kwamba wao ni wanafiki, hawatambui sheria ya Mungu. Akawaambia sheria ya Mungu, it is a spiritual law, it is followed from the heart. Utasikia hao watu wengi sana hapa wanapeana mafunzo, mafunzo ya Kifarisayo, mafunzo ya Kifarisayo. Hata Waislamu ukisikia wanayofunza mafunzo ya Kifarisayo. Unaambiwa kuzini ni nini? Kuzini ni kuchukua mwanamke ambaye si mke wako na uzini. Hiyo ni kuzini, ndio.
Lakini Yesu akawaambia, yani hata hiyo tamaa iwe rohoni mwako tu. Mwanamke ambaye si mke wako amepita hapo na uko na hiyo tamaa, ushazini. You have sinned from the heart. You have committed adultery from your heart. Mwenzako ako hapa amepata promotion katika kazi, tayari ushasikia wivu. You have already sinned from the heart. Unaambiwa hapana, Mungu hayuko hivyo. Mungu anakupea chance ati you repent, anakupea kama 10 20 minutes. Mungu ni mtakatifu, hakuna uchafu ndani yake. Roho chafu ni chafu mbele yake. Hata Daudi alipomkosea huyu Mungu, alipozini, aligundua ukweli. Aligundua ukweli. Anapotubu anamwambia Mungu nini? Anamwambia, create in me a new heart, O Lord. Create in me a new heart. Anajua kwamba shida si kitendo, shida ni nini? Ni moyo. Moyo wake ni mchafu. Moyo wake ni mchafu. Anahitaji moyo mpya. Na hiyo pia tu ndio Mungu aliahidi hawa Wanaisraeli. Unajua hawa Wanaisraeli walikuwa wameanza kuinterpret God's law kutumia akili zao za kidhambi. Ndio tunaenda na watu kama Wafarisayo. Watu wanaanza kuongea kama Saulo. Saulo anaambiwa fanya kitu, anaambiwa ukienda hiyo nchi uue kila kitu. Anaenda anaua kila kitu, anabakisha ng'ombe fat fat, ng'ombe kubwa kubwa. Anaulizwa kwa nini hujasikiza chenye Mungu akwambia? Anasema niliamua nibakishe hizi ng'ombe kubwa ndio nimpee Mungu kafara. Akaulizwa sasa kafara na kumtii Mungu gani ni gani ndio Mungu anataka? Obedience is better than sacrifice. Hivyo ndio hao Wanaisraeli walifika mahali ambapo hata wanafika wanafikiri, tunaweza tenda dhambi, si Mungu ameweka njia ya kusisi kusamehewa. Tu sacrifice mang'ombe na mambuzi. Wacha nitende dhambi, alafu ikifika time ya kutenda ya kupea sacrifice nipeleke zile ng'ombe kubwa kubwa, ng'ombe kubwa kubwa. Na si hivyo ndio tunaona pia katika hii Kiislamu. Watu wanaishi vile wanataka, wanasema Ramadhani, ombi ambayo inapeanwa wakati ya Ramadhani, Mungu anaisikia. Oh nini? Kwa hivyo wanasema wacha nitende dhambi hizi 11 months, ikifika wakati wa sacrifice nipeleke huko. Niye Mungu akawatumia manabii kueleza kwamba that is not the goal of my law. That is not the goal of my law. To make you start calculating how you're going to play God. How you're going to calculate, how you're going to play God. And you say, I'll do this, and then I'll do this, then I'll get forgiven. Watu wanaishi vile wanataka, wananyanyasa wa maskini, wewe unaelewa? Hawachungi wasichana wanawake ambao wamefiwa. Alafu wanapeleka the biggest bulls wakati wa sacrifice. The biggest cows. Manabii wakaja kuambia hiyo sio kitu ambayo Mungu alikuwa anataka. Mungu kitu ambacho anatamani ni watu wachunge watu, watu wapendane, watu wawe watu wa haki. God does not want your cows. God does not want your bulls. God wants you. Mungu anakutaka wewe. Na alipogundua kwamba hawa watu hawawezi, aliwaambia, aliwaahidi kwamba nitafanya nini? Nitawapea moyo mpya. Sababu aliahidi kwamba he will make them a great nation. Aliwaambia, naona nimewapea sheria na mmeshindwa kuifuata. Kwa hivyo nitafanya nini? Nitawatupilia mbali? La hasha, nitawapea moyo mpya. Na hii ni kitu ambacho binadamu hawezi fanya. Hii ni kitu binadamu hawezi fanya. Ni kitu ambacho kinafanywa na Roho wake Mungu. Kuna rich young man mwenye alikuja kwake Yesu. Alikuja kwake Yesu Akamwambia, oh Mungu na Yesu, nagundua kwamba kuna kitu inakosa, nataka hii ufalme wa Mungu. Akaambia, unafuata sheria, unafuata torati. Akasema, naifuata kutoka nini? Utotoni mwangu. Anaifuata, lakini anagundua ya kwamba kuna kitu inakosa. Akaambiwa, basi kitu unafaa kufanya, uza mali yako yote, njoo unifuate, na upewe maskini, uuze na upeane, alafu uje unifuate. Akashindwa kufanya hivyo, si ndio? Yesu alikuwa anamuonyesha nini? Shida ni roho. Roho yako imeshikana na pesa hii, hautaachana na hiyo pesa wewe. Umeshikilia, umeihug, you love it. You love it more than me. Now until you let go of that cancer, until you let go of it, you cannot enter this kingdom. Yesu aliwaambia watu wengine hapa wanafikiri kwamba wao ndio wanajua kufuata hii torati. Torati ambayo Yesu amekwambia inafuata kutoka kwa roho, kwa sababu ni kutoka kwa roho ndio uchafu unatoka. Hivyo ndio Yesu alisema, uchafu inatoka hapo. Huwezi sema ati oh, nisipotenda kitendo basi niko sawa. Hata ukitamani tu wizi for one second, that is rottenness in front of God. Na tunagundua kwamba sisi sote mioyo yetu imechafuka, mioyo yetu yote imeoza. Anyone who thinks otherwise is lying to himself. Anyone who thinks otherwise is lying to himself. Let me see someone here who realizes how rotten he is and how holy God is, that he cannot stand before God. Let me see one person here who the Holy Spirit brings to that condition. Hawezi simama mbele ya Mungu. Anashindwa, anaogopa, anashindwa kwa sababu amegundua kwamba Mungu ni mtakatifu, ameinuka juu ya kila kitu na moyo wake ni mchafu kupindukia. Moyo wake umeoza. Nipate mtu mmoja hapa, hakika huyo ndio amebarikiwa. Yule ambaye amegundua kwamba siwezi, I cannot. God is so holy and I am so filthy. That is the saved person. That is the one who accepts Jesus Christ. That is the one who sees Christ on the cross and accepts it. Ndio maana tunaambiwa yule ambaye amemheshimu mwana ndio amemheshimu Baba. Mungu alisema hizi kafara, ng'ombe na kondoo haziwezi chukua dhambi ya binadamu. And that is why God gave his own son, his own son. Mwana wake ambaye amekuwa na yeye milele hadi milele, anampenda, wameungana, wanafurahia katika each other, he said their own son. And he gave him up, and he killed him. He killed him. His own beloved son, his holy son, his sinless son, his perfect son. Asiyetenda dhambi hata moja. Akachukua mkuki akamdunga kule. Akachukua misumari akaiweka pale. Akachukua misumari akaiweka pale. Yule ambaye amegundua kwamba yeye mwenye dhambi kupindukia ndio anaangalia, anasema thank you Jesus. Anaona utakatifu wa Mungu, anaona kwamba hakuna chochote kitaweza kutuliza hasira ya Mungu isipokuwa damu ya huyo mwana mtakatifu, mwana asiyetenda dhambi yoyote, mwana aliye juu kupindukia, mwana aliye sawa na Mungu. Amekufa kwa sababu ya uchafu wangu. Huyo pekee. Isisemekane kwamba Yesu amekuja hapa kuhukumu.
Mungu amempa hukumu ndiyo, lakini tunasoma ya kwamba God has not sent the Son into the world to judge it. Hajamtuma mwana kuhukumu, amemtuma ili ulimwengu upate kuokolewa kupitia njia yake. Amemtuma ili wewe na mimi tupate kuokolewa. Anasema vile vile wale vile Wanaisraeli walitenda dhambi, Mungu akawekea nyoka, wakaangalia yeyote aliyeangalia nyoka akapona. Vivyo hivyo sisi ambao tumemkosea Mungu, sisi ambao tuko chini ya hasira yake takatifu, ametuwekea mwana kwenye mti ili yeyote ambaye atakamtazama apone, apone, apone. Inasemekana kwamba yule ambaye anasimama mbele ya Mungu, kuna njia ambayo Mungu ametengeneza ambayo haitegemei sheria, iko kando na sheria. It is aside from the law. Lakini sheria yenyewe inaishuhudia kwamba ni kweli. Manabii wenyewe wanashuhudia hiyo njia kwamba ni kweli. Na hiyo njia ya kusimama mbele ya Mungu ni ipi? Kumwamini Yesu. Sheria yenyewe inashuhudia kwamba kumwamini Yesu kunatosha. Sheria yenyewe ambayo ilisema mwanakondoo asiye na hila au waa ataweza kubeba dhambi, damu yake inaweza osha dhambi za Israeli. Na Mungu akatuma mwanakondoo wake. Sheria inashuhudia aliyeamini huyu mwanakondoo ameokoka. Manabii wenyewe wanashuhudia, wanasema huyu ni mwana wa Mungu, amekuja kuponya dunia. Manabii wanashuhudia, sheria inashuhudia, lakini inakuja kwa nini? Kwa imani tu, kwa kumwangalia huyu Yesu na kuona ukweli ametosheleza kila kitu ambacho Mungu Baba anahitaji kutoka mimi. Na sasa Mungu Baba amempa mwana hukumu. Hivi tunaposoma katika kitabu cha Ufunuo, ile siku ambayo mwana kondoo anakuja kufanya hukumu, hukumu ya mwana kondoo hutaweza kutoroka hiyo, kwa sababu ni hukumu ya yule ambaye angekuokoa. It is the one who would have saved you. Akitrade hiyo wine press ya hasira ya Mungu, anaitrade na mikono iliyodungwa na misumari kwa ajili ya wale wako kule ndani. Wangemwamini, laiti wangemwamini, laiti wangemkubali. Lakini inasemekana kwamba yule ambaye hamwamini mwanakondoo ni kwa sababu gani? Kwa sababu nuru iko wazi, nuru itajificha, nuru inaonekana. Ni kwa sababu anapenda giza, ni kwa sababu anapenda giza. Asiyekuja kwa nuru ni kwa sababu anapenda giza. And that is why he will not come to the light. Mwamini Yesu leo. Repent. See what you have done to put the Holy One on the cross. See what you have done and see what he has done for you. He has loved you even when you are a sinner. He has loved you when you hated him. And he has given his life for you. Hakuna aliyemlazimisha kwenda huko. Alijitolea ili upate kuokoka. Na ndio tunasoma hapo mstari wa 24. Tunasoma hivi: Amin, amin nawaambia, Yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenituma yuna uzima wa milele. Tayari ana uzima wa milele, haingii hukumuni, bali amepita kutoka hukumuni, kutoka mautini kuingia uzimani. Je, umepitishwa wewe leo? Roho Mtakatifu amekupitisha, amekuonyesha nuru iliyo katika huyu Yesu, amekuokoa, sababu hiyo ni kazi yake. Amekukamata akakutoa huko kutoka mautini akakuleta uzimani. Amekuonyesha kweli kama wewe ni mwenye dhambi. Unatambua kwamba wewe ni mwenye dhambi. Umetambua ile wenye dhambi ambayo ni ya kweli kabisa, hadi huwezi hata, yaani unatoroka huyu Mungu. Umeitambua, umeitambua hadi rohoni ukalia, oh, ni nani ataniokoa? Ni nani ataniokoa? Nitaokoka vipi? Ndio Mungu akakuonyesha, tazama hiyo msalaba, tazama huyo Yesu, mtazame Bwana, mtazame umuone, mtazame umwamini, mtazame umwabudu, mtazame umshukuru, mtazame na uimbe. Yeyote ambaye atamwamini Yesu ana uzima wa milele. Amen.
Amen.
Simame na tuombe. Mungu Baba, tunakushukuru kwa mapenzi yako, tunakushukuru kwa neno lako, tunakushukuru kwa vile ambavyo umejidhihirisha kwetu leo. Mungu Baba, hili neno ambalo umetupa leo kulisikia, tunakushukuru kwa hiyo pia. Tunakuomba yeye Mungu kwamba utalitumia yeye Mungu ili kuokoa watu leo, sababu aliye na kipawa cha wokovu ni wewe pekee, na hakuna ambaye anaweza kuokoka bila wewe, sababu mwenye dhambi hakubali maneno ya Injili, ila Roho Mtakatifu aweke hiyo Injili rohoni mwake. Mungu Baba, tunakuomba utukuze jina lako leo hapa. Tunakuomba Mungu Baba uje leo hapa, ujiunganishe na roho za binadamu na jina lako litukuzwe. Tunapoendelea hii wiki, tunaomba kwamba watu watatambua yale mapenzi na neema ambayo umetuonyesha katika Yesu Kristo, na kwa njia hiyo watatembea wakimwamini, wakikushukuru, wakitambua kwamba umewapenda na mapenzi ya milele, mapenzi ambayo hayaishi, mapenzi yaliyo wazi na mapenzi yaliyo na nguvu. Ujitukuze Mungu wangu katika maisha ya hao wote wanaosikia. Na sasa naomba kwamba neema ya Bwana yetu Yesu Kristo na mapenzi yako Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi leo na hata milele. Amen.